Wageni wetu tayari wamefika studioni na wataweza kutusaidia kujua unyanyasaji wa kimapenzi ni nini na mtu anapaswa kufanya nini. Nitaanza moja kwa moja, tuko naye Wanjeru Nderu, karibu sana, mtetezi wa haki za kibinadamu. Tuko na Margaret Mbuthia, mwanasaikolojia, na karibu nami hapa ni Rita Mutheu, mtetezi wa jinsia, karibu pia. Na upande wangu wa kulia niko naye Mary Wandia, meneja wa shirika la usawa wa jinsia, Elvis Abega ambaye ni wakili na mtetezi wa jinsia, na mwisho kabisa tuko naye Mheshimiwa Florence Mutua ambaye ni mwakilishi wanawake kutoka Busia. Karibu sana kwenye studio zetu za NTV Sasa. Nitaanza na wewe Elvis, wewe ni wakili na pia wewe ni mwathiriwa, labda tu tueleze nini kilitokea na lini?
Sasa kama watu wengine wakiwa wadogo, watoto huwa hawana nguvu sana. Basi unajikuta kama wewe ni mtoto mdogo, umewekwa katika uko nyumbani, pengine mama ama baba hayuko, uko na yule mfanyikazi, alafu anaona kuwa uko peke yako, anaamua sasa kwa sababu wewe ni mdogo, yeye pia ataweza kukudhulumu ili aweze kufanya yale ambayo anataka. Na kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, hauna nguvu, hauwezi sema, unapewa vitisho kwa ukisema utauliwa. Basi hata kufanya mambo kama kuripot kwa polisi ama kwa wazazi inakuwa kazi ngumu.
Na ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo, karibu miaka 4, 5 hivi. Yeah.
Na ilianza vipi sasa? Kwa mfano tu, alikuwa anakuita chumbani ama ikakuwa vipi?
Sasa mimi ni mtu ambaye napenda Mungu sana. Sasa yeye alikuwa anapenda kutumia mambo ya Mungu, ananiambia kuwa yeye ni nabii, ametumwa na Mungu kunifanyia mambo hayo, na nikikataa sitaenda mbinguni. Basi kwa kuwa mi sikuwa nataka kwenda jehanamu, basi sikuwa na njia lingine. Yeah.
Naam, Elvis anasema kwamba alikuwa mtoto mchanga. Rita, wewe pia ni mwathiriwa, nini kilifanyika?
Katika organization yetu sana sana huwa tunajihusisha sana na wakati wanawake wanapodhulumiwa kimapenzi katika maeneo ya umma ama wanapoabiri magari ya umma. Na mimi wanawake wengi, mimi pia nikiwa katika hiyo kundi la wanawake, tunaweza kusema tumewahi kushikwa bila kuidhinisha huyo mtu na tukahisi tumedhulumiwa wakati unaelekezwa kuingia kwenye magari ya umma. Pia wakati mwingine unaweza kuwa umekaa kwenye ndani ya gari la umma na umekaa na mtu ambaye ataamua kujifurahisha kimapenzi na umekaa hapo. Kwangu hiyo ni kunidhulumu kimapenzi. Ndio.
Na ulipitia hayo?
Na nimepitia hayo.
Aha.
Yeah.
Naam, nitakuja kwako Mary. Wengi watauliza unyanyasaji wa kimapenzi ni nini haswa?
Unyanyasaji wa kimapenzi inaweza kuwa ni vitendo au maneno ambayo yanatolewa kwa nia ya kunyanyasa mtu yeyote, kwa sababu anaweza kuwa ni mwanamke ama ni mwanamume kimapenzi. Na hasa wakati mtu ambaye ameelekezwa vitendo hivyo ama maneno hayo hajatoa idhini ama amesema hapendezwi. Kwa hivyo unaweza kumguza mtu, unaweza kumwelezea vile umemtamani hata bila kumguza, lakini kama amejibu na amesema kwamba hapendi na hajaidhinisha, huo ni unyanyasaji wa kimapenzi.
Maanake kuna watu ambao watasema nilikuwa najaribu tu kumuonyesha kwamba nampenda. Wakati gani kwamba utajua kwamba amevuka ile laini?
Kwa sababu ukijaribu hata kumwongelesha mtu, baada ya sekunde moja huwa tu unaona mtu hana haja. Kwa hivyo tusiweke pamoja unyanyasaji na pengine kutongoza. Kwa sababu hata wakati ulianza kutongoza mke wako ama ulianza na ukaona ni kama amesema sawa, ni kama anasema endelea. Lakini katika unyanyasaji utamguza mtu kwa matatu na utaona hebu niache, lakini sasa unaendelea.
Anakasirika.
Ofisini utamwambia una umbo lako linapendeza, na utaona hata amesema mm-mm. Lakini unaendelea na unaendelea. Sasa huo ni unyanyasaji.
Na Margaret, manake Elvis amezungumzia kwamba alipokuwa anakuwa alipitia yale ambayo alipitia. Hapa Rita amesema kwenye matatu. Labda tu tuelezee aina tofauti Ya unyanyasaji.
Okay. Asante Gwiri. Hata kabla sijaelezea, ningetaka kuhimiza tu vile Mary amesema, na hasa utaona wale watu wenye wanadhulumu wengine ni mtu mwenye tunaweza sema ako kwa position ya power ama ako kama ni kazini, ni mtu mwenye ako kiwango yake ama ile position ameshikilia kazini, ni mtu mwenye ako juu kuliko yule mwingine. Kwa mfano inaweza kuwa ni manager, na sasa pengine kuna yule msichana wa kupika chai ama kuna secretary wake ama admin assistant. Ndio sana sana unaona kama hiyo kesi ya Elvis, huyu ni mfanyikazi wao, na Elvis akiwa miaka 4 ni mdogo sana, hawezi hata sema, hawezi kusema hapana, hawezi jisimamia na aseme hapana, kwa sababu yule msichana wa kazi hata bado anaendelea kumtisha. Na ukikataa na ukikuja kunisema nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi na nitakufanyia vitendo hivi. Sana sana utaona kudhulumu watu inakuwa ni yule mtu mwenye ako in a position above kuliko yule mwenye anadhulumiwa. Tukiangalia sana kuna aina tofauti za vile watu huwa wanadhulumiwa kijinsia. Inaweza kuwa hata ni matendo ama vitendo mtu amekufanyia, kama vile Rita anasema ukiwa kwa matatu, vile sasa kama ni manamba anakusukuma uingie kwa matatu. Kuna vile unaweza nishika na niseme hiyo au kuwa na nia, na kuna vile unanishika na vile umenishika tu nasikia ulikuwa na nia ingine, si ile tu ya kunisaidia nipande matatu kwa sababu pengine step ya matatu iko juu kidogo, ama ni vile umenishikilia mkono, kwa sababu pengine unataka niingie kwa matatu haraka haraka, ama ni vile sasa tumepatana kwa lift, na ukiturn ama ukijaribu to stretch your hand ndio uguze lift unaenda floor fulani, kuna vile unaweza niguza tu na iwe ni accident, lakini kuna vile unaweza niguza nijue hiyo ulikuwa umefikiria, hiyo ulikuwa una nia. Aya, alafu sasa tena kuna aina ingine ya yale maneno unaambia mtu. Kwa mfano unaweza kuwa pengine ni mtu mnafanya kazi na yeye, na ile language yake anatumia kila siku, unaona hii language ni kama inaelekea ama inaegemea direction fulani. Yani kila siku ukikuja kazini unaniangalia tu vile nimevaa, na yale mawazo yenye uko nayo na yale maneno unaniambia, inaniambia tu hapa si ile communication ya colleagues.
Lakini unajua mara nyingi mtu ukiambia mtu mimi sipendi jinsi unavyoambia, ai sasa si uko smart Florence. Sasa unataka nikwambie kivipi?
Lakini Jane, kuna vile naweza kuambia kama sasa sahi nikwambie Jane, you're looking very smart. Lakini sasa tena naweza kuambia Jane, you're looking very sexy. Sasa nikisema hivyo, am I really meaning smart ya ile yenye sina nia ingine, ama sasa kuna mawazo mengine na mafikira mengine yenye ninafikiria. Alafu tena kuna ile aina ingine. Sana sana utasikia watu wakipeana mfano ama kucrack jokes ama ni maneno iko na humor, na hiyo maneno inaelekea sana upande mmoja na kuangalia kama ni wamama, inawaangalia na hizo jokes zinaelekea ni kama wanaona wanawake na ile wanafikiria ni maneno tu ya it's sexually oriented. Unaona, unaelewa? Sasa hata kuna maneno unaweza waambia mtu na iwe unamdhulumu tu, na inakuwa pia hata hiyo inakuwa pia ni form ingine, ni kumnyanyasa vile watu wanaendelea kusema.
Kunyanyaswa. Ehe. Aha.
Alafu sasa kuna njia ingine ama aina ingine ile tunaweza sema kama ni sexual bribery. Sasa tuseme ni kama shule, wewe ni lecturer na mimi ni student wako, kwa mfano nafanya masters. Sasa kama nataka unisaidie kwa ile project yenye ninafanya, ile somo yenye wewe ndio unafundisha, utakuwa ukiongea na mimi ama unaniambia, unajua Margaret, kama unataka kupita hii defense fanya hivi na hivi.
Fanya hivi na hivi na hivi. Aha.
Sasa hiyo inakuwa ni sexual bribery na pia inakuwa ni aina ingine ya kudhulumu.
Aha. Na je, kwa tumezoea wengi wetu hata unapokuwa mtaani kuna mtu anafanya hivi, wengine wanakuambia ks, ks, ks.
Hata hiyo kuna kuwhistle, kuna hiyo kuwink,
Sijui no, ehe.
umepita, alafu sasa hata kuna ingine tu unaona mtu amekuangalia tu, yani na ile macho amekuangalia nayo, unajua tu si macho ya Ni kama umeniona and you're trying, unawaza uliniona wapi, ama unajaribu kukumbuka uliniona wapi ama tulikutana wapi.
Una mambo mengine.
Yani kuna ile tu unaweza angalia mtu aone, hapana, you're thinking something else.
Aha. Na Wanjeri, wewe unafanya kazi sana na watoto. Labda tu unaweza tuelezea watoto wananyanyaswa kivipi na tunaweza kuwasaidia kivipi pia?
Ile experience nimekuwa nayo ni watoto wengi wenye wanabakwa, wenye nimeona in the tuseme miaka 3 hivi imepita, ni watoto wa miaka kutoka miaka 3 mpaka miaka 9. Watoto ni wasichana na wavulana pia.
No,
Tuko na hii kitu kama Wakenya tunaona ubakaji ni kama neno la wanawake peke yake. Lakini ubakaji ni kitu kinashika na kina affect pia wanaume na watoto, especially watoto wavulana. Siku hizi wamekuwa what ninaita perfect victims. Jili mwanaume akishikwa hatasema. Mtoto kijana akishikwa, wazazi wenyewe wenye nimekutana nao wanaficha hawa watoto, wanawapeleka mahospitalini, alafu wanahama kutoka mahali kwa wanaishi. Unawacha mwenye alishika huyu mtoto pale pale akishika watoto wengine. Tunafaa kutoka kuangalia hili neno kama neno la wanawake. Tumefanya hivyo miaka mingi na bado result ni ile ile, hakuna change.
Ni ile ile.
Tuna need sisi kama society kuanza kuzungumzia kuhusu ubakaji na whole, you know, holistically ile tuko na wasichana, wavulana, watoto, wamama, vijana pia wanabakwa na wanawake. Lakini hatutaki
Na maanake unasema kwamba watoto inakuwa kuanzia miaka 5, miaka 9.
miaka 3, miaka 9, tu miaka 9 hapo.
Kwa mfano kama ni mzazi, unapaswa kufanya nini ili uhakikishe kwamba mtoto wako asipitie hayo?
Yeah.
Utaanza kuzungumza naye, na hata kama ni kuzungumza naye, utamwambia nini?
Hiyo sasa unajua ina depend na family, kifamilia. Watu wengi wanaobaka watoto ni watu wanajulikana na watoto hao, sio mtu ametoka kule nje.
Na watoto.
Mara mingi kama tumekuwa na kesi mwaka uliopita ukija kuisha, watoto wawili wasichana miaka 3 wamebakwa wakakufa. Ule mmoja alibakwa Mombasa, familia ya mwenye baba ndo alimshika mtoto. Mtoto alipokufa, familia yenyewe hata ndo inasaidia kumficha mwanaume. Sidhani hata sahi ameshikwa. Ule ingine mtoto alibakwa kwa msikiti, mahali mwenye mzazi amepeleka mtoto asome madrasa, akashikwa na huyu mwalimu wake akafa. Kwa hivyo watoto wengi wanashikwa na watu wako tu ndani ya maisha yao, sio watu wametoka nje wamekuja wameiba wale watoto.
Watu wanaofahamu.
Ni watu wanaowafahamu, watu wanaoamini.
Aha.
Yeah.
Na Mheshimiwa Florence, nitakuja kwako sasa. Wewe ni mbunge na hivi majuzi umeweza kuwasilisha mswada wa marekebisho kuhusu unyanyasaji wa kimapenzi. Labda tu tuelezee mengi zaidi kuhusu mswada huo.
Okay. Asante sana Jen kwa kutukaribisha NTV leo. Kwanza hiyo bill inaitwa Sexual Offences Amendment Bill 2016 na nafurahi sana kwa sababu watu wengi wamenitumia messages ya kwamba hizo amendments tumefanya zitasaidia hata judiciary, kwa sababu pia walikuwa na gaps kidogo hapa na pale wakifanya kazi yao. Na hii bill iko na mambo mengi na nitaguzia haraka haraka. Ya kwanza ni ile, and most importantly, ni ile issue ya plea out of court plea bargaining. Hiyo ndio hatutaki kabisa, kwa sababu watoto wetu wananyanyaswa, wanakuwa defiled. Kama vile
Elvis.
Elvis amepeana example, yeye alikuwa miaka 4. Alafu tuseme sasa for example kama wazazi wake wakati huo wangejua amekuwa defiled, alafu wachukue pesa kama 500, kwa sababu wengine wanachukua hata 500.
Ama unapewa mbuzi.
Unapewa mbuzi, wengine wanapewa ng'ombe, alafu wanachukua. Elvis hangepata justice kama wazazi wake wangefanya kitu kama hiyo. Lakini tunataka hiyo out of court ifungwe, ndio huyu mtu apelekwe mpaka kotini, ndio huyu mtoto, kwa sababu yuko under 18 hawezi jizungumzia, huyo mtu amedefile huyo mtoto apate justice. Unaweza pata hata watoto wengine wamekuwa defiled, alafu wazazi hao wenyewe hata ndio wanatafuta huyo mtu awapatie pesa, ndio hii kesi iishe haraka haraka. Chiefs saa zingine wanakuwa involved, wanaambia wazazi, mkitaka hii kesi iishe haraka, kwa sababu ati hamna pesa ya koti ama hamna pesa ya kulipa lawyer, kujeni mkae chini muongee kama watu wa hiyo area mumalize hiyo kesi.
Unapata hawa watu wameongea, labda chief amehusika, labda wazazi wamehusika, lakini huyo mtoto mwenyewe hahusishwi kwa hiyo mazungumzio, hata haelewi chenye kimefanyika kwa maisha yake.
Kwa maisha yake.
Na hiyo ni kitu itamsumbua psychologically maisha yake yote. Wengine wameharibiwa kabisa, labda hawatazaa, labda hawatakuwa na maisha tena. Lakini nyinyi kama wazazi ama guardians mna decide sasa, wacha tuchukue hii 500. Hiyo 500 ukichukua haitasaidia huyo mtoto. Sasa tunataka hiyo plea out of court, plea bargaining ifungwe kabisa na court. Hiyo nafasi tena watu wasipatiwe. Ingine muhimu ni ingine ile Elvis pia ameguzia, wakati alikuwa mdogo, wazazi pia ni lazima wajue watu wale wanaandika anda kuangalia watoto wao. Ndio tumeleta hiyo amendment ya kusema employer yeyote ule anaandika mtu akuwe ameconfirm ya kwamba huyu mtu anaandika kazi hajawahi husika na mambo ya aidha ubakaji ama amefanya hii mambo ya defilement, achunguzwe, ajulikane kweli hajaifanya hiyo jambo. Wakati mwingine employer akiandika mtu yeyote ule anajulikana na achunguzwe alikuwa anajua hilo jambo, atakuwa fined na pia atakuwa na kesi.
Atafungwa.
Alafu pia employee mwenyewe mwenye anaandikwa kazi akidanganya ya kwamba hajahusika na hiyo maneno na akipatikana bado atakuwa na kesi, atalipa fine na anaweza fungwa. Ingine muhimu ni ile issue ya mtu akibakwa. Tuseme for example msichana mdogo amebakwa, alafu wazazi wanalazimisha huyo msichana aolewe, kwa sababu hawa wazazi wana believe ya kwamba msichana lazima aolewe kama ako virgin. Sasa vile amebakwa, yeye ni broken vessel, wanaitanga broken vessel, hawezi olewa tena. Wanamlazimisha aolewe na huyo mtu. Hiyo ni kama kuua huyo mtoto, ni kama kumaliza maisha. Mtu amekubaka tena unaenda umekuwa defiled tena unalazimishwa kuishi na huyo mtu maisha yako yote. Kwa hivyo hiyo tunataka pia koti ifunge. Kuna areas, specific areas zile zinalazimisha hao watoto kuolewa na hao watu wamewabaka wale wamedefile hao watoto.
Na kuna lile swala ambalo ulikuwa umesema kwamba kuonyesha sehemu za siri bila Najua kuna mwingine atasema ni maisha yangu.
Naendea.
Mbona Bi Florence anataka kunipangia jinsi nitakavyovaa, jinsi nitakavyokuwa, na mwana Wanjeri anataka kusema kitu hapo. Nini kilikufanya uweze kuleta marekebisho hayo hasa kuhusu swala la kuonyesha? Unajua siku hizi watu wanavaa, unaona mwanamke amevaa hapa inaonekana kama ni miguu.
Indecent Act imekuwa defined vizuri sana hata kwa penal code iko. It is clearly defined vile hiyo ni the word hapo ni intentional. Kama intention yako ilikuwa kweli kudisplay hizo organs zako, hiyo mwenyewe umefanya intentionally. Kwa sababu sasa for example, nikupatie example, utafika wakati gani ile una display na sexual organs, we are talking of matiti, sehemu za nyuma na za mbele. Utakuwa umefika mahali gani mpaka ukadisplaya mtu hizo organs kama hamjasikizana? Ukidisplaya mtu hizo organs kama hamjasikizana, hiyo inakuwa ni hatia. Hivyo ndio hiyo bill inasema. Na ile ingine bill inasema ya kwamba contact, ukigusa vile madam amesema, tuseme sasa for example kwa feri, uguze mwanamke akuje nyuma yako ajifurahishe vile madam amesema, wewe unasikia huyu mtu anakufanyia tendo mbaya, and it is niko very common kwa ferries, hata kwa matatus. Mtu anakuja anakugusagusa nyuma, unasikia kweli this person anafanya jambo mbaya, unashindwa utafanya nini? Huwezi ambia mwenzako ule umesimama na yeye, huwezi, ukisonga bado anakufuata. Hiyo ndio wamesema huwezi shuka, ni kwa feri ama ni kwa matatu.
Anakufuata uko kwa feri, huwezi ukashuka.
Hiyo ile jina tumeweka pale ni intentional, kwa sababu huyo mtu alikuwa na nia, alikuwa na kusudi ya kuja kukufanyia hiyo jambo. Alafu utapata labda amemaliza vile alikuwa anafanya, na alafu mkifika kwa feri labda atashuka pale mbio atoroke.
Atoroke.
Hawa wamama wameleta malalamishi sana, especially wale wa feri na wengine pia wa matatu wameleta hiyo malalamishi, wamesema wanasumbuliwa. In fact kwa feri wamesema sasa wanawake wawekwe yao na wanaume wawekwe yao.
Oh yeah, naam. Tutakatiza tu kidogo tuweze tukapokea simu. Hello, nazungumza na nani? Wapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu nikiwa sehemu za Malindi.
Ndio, Peter, tutakupata, endelea.
Sasa tunauliza swali 011 011 011 Nashangaa mwanaume mmoja alifungwa na kesi ya mambo ya wanawake, lakini yeye kufuatilia yeye kufanya hiyo maneno.
Unauliza?
Na kuna msichana mmoja alishika kijana sehemu za Kwale na akafungwa miaka 15 na hakuna sheria yoyote ilichukuliwa yoyote, lakini nashangaa mwanamke anawachiliwa, mwanaume ndio anafungwa peke yake. Na sehemu sana kwa koti ya Kwale inafunga watu kwa kesi kama hizo mara nyingi, mara kwa mara. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo kwamba inaumiza sana sisi wanaume, wanaume wanafungwa, wanawake wanawake.
Naam, asante sana John Peter. Na unaweza zungumzia, anasema kwamba wanaume wanafungwa lakini wanawake hawafungwi.
Nilikuwa napenda kuchangia kusema kwamba sheria ya Kenya ambayo inahusisha unyanyasaji wa kimapenzi, Sexual Offences Act, si ya kulinda wamama peke yake, ni ya kulinda wamama na wasichana, vijana na pia wazee. Kwa hivyo haibagui. Sasa nafikiri kwetu kama wananchi hatujajifahamisha na ile sheria. Hata huu unyanyasaji wa kuguzwa na nini na nini iko katika kifungu 23 cha Sexual Offences Act. Lakini utapata kwamba kwanza wenzetu wanaume huwa wanafikiria hao hawawezi kunyanyaswa. Na akinyanyaswa anaona aibu kwenda kuripoti. Kwa sababu pia kuna ile tunawakejeli. Sasa wewe mwanamke anakutaka na wewe unaenda kuripoti. Kwa hivyo pia tuchukue jukumu, tujifahamishe na sheria, kwa sababu hata wale wanawake wanaguzwa kwa matatu, unanyanyaswa ofisini. Kuna watu wengine hawajui sheria, anafikiri hakuna sheria ambayo inanilinda, na pia haelewi anaweza enda karipoti kwa polisi. Pia tufahamu kwamba huu unyanyasaji ni ukiukaji wa sheria na ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na pia tujue hasa unyanyasaji wa wanawake unaendelezwa na vile tunaona wanawake kama vyombo, tunaona wanawake, na ndio unapata kwamba hata mtoto akidhulumiwa anaozwa, kwa sababu tumeangalia hawa watoto kama vyombo za kutuletea mahari. Sasa badala ya kuona ule kama ni uvunjaji wa sheria na ukiukaji wa haki za kibinadamu, ndio unaona msichana wangu akinyanyaswa, amepata mimba ama ameshindwa kuendelea na shule, ninaona tu ni kama nimelose ile opportunity ile angeozwa akikuwa mkubwa.
Angeozwa.
Sasa naona wacha niende niongee na huyu mtu anipatie pesa. Kwa hivyo tujue kwamba vile tunaona wanawake, mimi husema kwamba utapata kwamba wewe ukibakwa ama ukinyanyaswa, ni kama sio mimi nimedhulumiwa kama msichana, ni kama dhuluma ni baba yangu, ile pesa angepata hatapata. Sasa unaona pale mama na msichana wanaondolewa, ni wazee. Na ukiangalia kwa kimila wanasema umevunja mguu wa mbuzi yangu.
Ni wazee wanaketi.
Sasa tutoe hayo mawazo, ni binadamu amedhulumiwa, na kwa hivyo tuache hayo mambo tunasema nipatie pesa, nipatie mbuzi, tufuate sheria.
Na namuona Elvis tu kwa ufupi, ungependa kusema kitu kabla tuende mapumzikoni?
Ningependa tu kuongezea kwa hiyo kwa wakati mwingine inakuanga ngumu kuprove ati mwanaume ameweza kunyanyaswa.
Kunyanyaswa.
So hiyo ndio inachangia saa zingine kwa kuwa unakuta wanawake saa zingine wanaenda free kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ni rahisi sana kuprove kuwa mwanamke amenajisiwa ama amedhulumiwa, lakini kwa mwanaume ni kazi ngumu kidogo, hasa ukienda kotini. Basi ni pia ukiangalia fungu la 14 katika Penal Code inasema kuwa mwanaume ama mtoto chini ya umri wa 12 haezi kufanya ngono. Basi ukiona maneno kama hayo inakuwa ngumu saa zingine.
Inakuwa hivyo basi sheria inanyufa hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Haya basi mtazamaji, tuendelee na mada yetu ya leo, nazungumza kuhusu unyanyasaji wa kimapenzi. Kwa hivi sasa naelezwa tunakwenda mapumzikoni, kisha tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na mada yetu ya leo, tunazungumza kuhusu unyanyasaji wa kimapenzi. Lakini kabla ya kuendelea na wageni wetu, naelezwa kwamba tuna taarifa kutoka Kapenguria.
Tupo katika mji wa Makutano, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo leo hii tunaongelea mada kuhusiana na dhulma dhidi ya kinadada. Visa hivi vimekithiri katika eneo hili la Pokot Magharibi. Leo hii wacha tupate maoni kutoka kwa akina mama. Mama, hebu tueleze ni nini pengine ni akina nani wanafaa kulaumiwa Kuhusiana na dhuluma hizi.
Wenye kulaumiwa sana sana ni wanasiasa. Kuna let's say chiefs wanafanya kazi yao vizuri, wakiona wakeketaji, wakiona wenye wanahusika na mambo ya ukeketaji wanawakamata. Kisha baadaye wakishapelekwa kwa polisi ama wapelekwe mbele mbele, wale wanasiasa wanakuja kuwatoa.
Mingi huwa inakuwa silent, watu wanatendewa vinyama, lakini juu ya aibu ama utaki ujulikane ulifanyiwa hii kinyama, watu wanaficha. Sasa ningependa watafute at least watu wakuje wa mobilize watu, waelezewe, wafunzwe ili wajue madhara na umuhimu wa kuripoti.
Kile kinachangia sana dhuluma ni kile tunaita erosion of cultural values. Kuna shida kubwa hasa kwa jamii yetu, tumetangamana kiasi kwamba hii generation tuko nayo, mambo ile ya utamaduni ya kale ya kuheshimiana imeisha. Sasa culture ama utamaduni wetu imekuwa ile inaitwa superimposed, imewekwa kana kwamba iko na culture zingine. Alafu pili, mimi ninaweza sema ni kitu tu ya kidunia ya kisasa. Na mara mingi kama mama, mimi nimekuwa muuguzi kwa miaka ya 17. Wamama wamekuwa wakidhulumiwa sana na hii dhuluma za kijinsia katika jamii. Kuna kiasi
Naam, asante sana. Huyu anasema wamama wamekuwa wakidhulumiwa, na kuna mmoja hapa Frank B anasema muulize Mheshimiwa Florence Mutua, madhumuni ya mswada huo ulikuwa ni kutetea jinsia zote ama ni wanawake tu pekee? Na wengi pia wanauliza, wanasema kuna mmoja hapa, jamii ya kisasa inaegemea sana upande wa jinsia ya kike na watoto kwa jumla, hivi mbona wanaume wamesaulika? Florence.
Bill inasema iko na hiyo word ya person, na person inamaanisha mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo hii bill inacover watu wote, sio wanawake peke yake, ni wote, watu wote
Ni watu wote. Hivyo basi pia wanaume wananyanyaswa.
wako na haki pia.
Wote mnakubaliana.
Nataka kwanza kushukuru mheshimiwa sana. Haya mambo yote ndio sisi kama activist tumekuwa tukipigania. Asanti sana. Na ninataka kusema mambo ya wanaume kudhulumiwa, kama vile mheshimiwa amesema na colleagues zangu amesema, ni si wanawake peke yao, ina pia wanaume. Lakini mimi kwa maoni yangu ninahisi kuwa wanaume pia hawatusaidii katika hizi vita, kwa sababu na sitawa blame sana, ni vile wengi wanaume huwa wamesocializiwa ama vile wamelewa. Mwanaume hafai kulia, mwanaume hafai kusema mambo zingine kama amenyanyaswa na mwanamke. Lakini pia wanaume huchangia kukejeli, kucheka. Wakati mwanaume anachapwa, tukienda kwa mtandao huwa tunaona nini? Wanaume wote ndio huwa wanatengeneza
Picha, vibonzo,
vibonzo, picha na kucheka. Wakati sisi tunasema huu mwanaume amedhulumiwa na hiki kitendo ni kitendo kinafaa kuwa punishable by law. Wanaume wengi wanacheka sana.
Wanacheka. Kukatiza tu tuweze kupokea simu. Hello. Hello. Na mnazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi? Naam, inaonekana ni kama tumempoteza. Elvis, wanazungumzia wanaume wanajificha, hawataki kusema. Labda utuelezee wewe, ni lini sasa ilifika ukasema lazima nipige ripoti, na ulipiga ripoti kwa nani?
Unajua, kama mwanaume unafundishwa tangu ukuwe mdogo kuwa lazima ukuwe mwanaume, uchungu ni kawaida, mambo kama hayo. So hawezi ona kuwa kuna unashindwa kukuja. Lakini kama mimi ilifika wakati nilikuwa mgonjwa. Basi nilipokuwa mgonjwa, wazazi wangu wakanipeleka hospitalini, wakagundua kuna jambo lilitendeka hapa hivi. Basi hapo sasa nikaweza kuongea kwa sababu niliambiwa kuna kitu itatendeka, sema tu kila kitu.
Kuongea.
Na ndio maana na mi huambia watu kuwa kama we ni mzazi, mtoto wako akidhulumiwa, usianze kumpigia makelele kumuuliza mbona ulikuwa hapo nini. Ni lazima umpe ile nafasi aweze kuongea na aweze ku feel safe ili aweze kusema maneno yake yote. Ndio.
Na uliathirika kivipi?
No, nilikuwa tu mgonjwa kidogo yeah, lakini baada ya hapo niliweza kupona Na tukafanya counseling kidogo na maisha ikaendelea. Yeah.
Aha, naelezwa kwamba Lynn tutaweza kumpata sasa. Lynn, hello.
Halo.
Na muuliza swali lako.
Nilikuwa nauliza, kuna jirani yangu fulani alikuwa amebaka mtoto whereby watu aliogopa nini kumpeleka mbele. Na sasa hivi wanaishi na huyo mtoto, mama mtoto alitoka akaenda.
Aha. Jirani anaishi na huyo mtoto?
Eh, bado wanaishi na huyo mtoto.
Aha, naam. Aha. Wanjeri anasema kwamba alimbaka mtoto na aliogopa kumstaki kwa polisi.
Kwa kesi nyingi vile nimeeleza hapo awali, wale watoto wanabakwa na watu wanaowajua. Mababa, alafu unaona wanawake wanatoroka, ama baba na bibi yake wakipigana, bibi akiondoka kidogo wanashika wale watoto.
Lakini kama huyu Lynn anafaa kufanya nini ili aweze kumsaidia huyo mtoto?
Yeye anafaa mwenyewe aende areport kama citizen. Yeye mwenyewe aende polisi.
Raia wa Kenya.
Yes. Aambie polisi, mimi ninaona hivi na hivi kunaendelea kwa nyumba hii, lazima mkuje mchunguze. Kwa sababu akinyamaza hasaidii yule mtoto.
Lakini unajua watu wengi wanaogopa kupiga ripoti.
Lakini unajua Jane, sana hata ukisikiza hiyo kesi ya Lynn kutoka Meru, ni tujiulize kwa nini hata mama alitoroka akaacha mtoto. Unajua vile tumekuwa na vile tumekuwa cultured na socialized, ni kama boma ama ndoa imevunjika, sana sana inaegemea kwa upande wa mama. Sasa yeye aliona hata afadhali atoroke, lakini asiwe ni yeye analaumiwa ama asiwe ndoa yake imeharibiwa na mtoto. Na ndio unaona hata hizo kesi mheshimiwa anasema ama hizo Mary anasema, ukisikiza sana, kwa nini watu wana opt ama wanaona afadhali tulipe 500 ama mtu alipwe 5,000, ni vile tu ati tunataka ushikilie tu hiyo ndoa, lakini ufiche, ufiche, lakini hujui vile mnaficha na yule mtoto bado anaishi kwa hiyo boma, na naangalia tu huyo mama anaona, lakini mama yangu hata hange ni protect, aliniacha tu, akaniacha kama niko exposed.
Ufiche pia ile aibu. Aha.
Yule mtoto hata akikua kwa hiyo boma hana security yoyote,
Aha.
Na tena huyo mtoto anaweza kuwa yeye kesho atashika watoto
inaenda yes.
Watu wengine. Naelezwa tuko na Abdi kutoka Garissa.
wengine.
Abdi, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Naitwa Khalif Abdi. Ningependa kwanza kushukuru sana Wanjeri. Wanjeri Nderi amefanya kazi mzuri sana pande ya online, lakini ile kitu ambaye ningependa organizations ambazo zinashughulika na mambo ya watoto zitokezee. Tulikuwa na organization kama inaitwa Coalition on Violence Against Women, zimepotea. Sasa siku hizi wale watu ambao wameachiwa hiyo kazi ni watu kama kina Wanjeri, alifanya kazi mzuri Wajir. Lakini ile kitu mimi nasema unajua sisi wafugaji, unaona msichana ananajisiwa, anapelekwa mahakamani, kitu inaisha kienyeji. So mimi nashindwa huyo jaji ambaye anakubali hiyo kesi ishe kienyeji ni jaji aina gani? So tungependa pia judiciary iongee na hao majaji wa Northern Kenya ambaye tuko na hii system inaitwa maslaha, lakini sio mzuri kabisa.
Aha.
So tungependa Chief Justice pia, mtu akirape msichana, mtu kama anatakana tu ahukumiwe. Hii mambo yetu ya mtu anarudisha, anatoa mbuzi ama kondoo alafu the culprit anaenda, hiyo ni mbaya ya.
Aha. Aha. Naam, asante sana Abdi. Na Bi Florence, ni kusema kwamba sheria iko hafifu ama ni vipi?
Jane, kitu muhimu kwanza sisi tuelewe kama Wakenya. Kwanza vile Lynn ameuliza, unajua Lynn labda anajua anafaa aende kustaki kwa polisi, lakini anajua akienda kwa polisi labda hatapata usaidizi.
Aha.
Ndio unapata labda amekaa na hiyo kesi hiyo miaka yote ama hizo siku zote. Ndio kwa sababu hii bili yangu imeleta amendment ya kusema kila county kwanza ifanye awareness ya kuhusu hii mambo ya defilement, mambo ya rape, mambo ya incest, kwa sababu incest pia iko very high, na pia mambo ya sexual harassment. Ndio watu waelewe mtu akiguza njia fulani ni mbaya. Kitu ingine ile muhimu pia hii bill imeleta ni mambo ya kukuwa na special cadre of police. Police wale wako trained kwa njia fulani ya kudeal na hizi issues za defilement, mambo ya rape na mambo ya incest na mambo ya gender based violence zote. Hiyo unit itakuwa moja kwa county, na hiyo unit itakuwa na special equipment.
Ndio mtoto kama amebakwa akiletwa pale, nini, mama amebakwa ama mtoto amekuwa defiled akiletwa pale, atafanyiwa, ataongeleshwa vizuri, atapelekwa kwa room private pale, ataongeleshwa, aulizwe nini imefanyika, alafu achukuliwe specimen zitolewe, alafu apeane history, kwa sababu ile history mtoto hupeana mara ya kwanza, hiyo ndio inakuanga evidence kwa court.
Yeah.
Hiyo ni muhimu sana, ndio tunataka hizo county ikuwe na hiyo special cadre of police watrainiwe na hiyo special unit iwekwe mahali moja kwa county. Hiyo itakuwa imetosha kwa county. Alafu saa hii ile kitu inafanyika, tuseme sasa msichana, mama amebakwa ama mtoto amekuwa defiled, akienda kwa polisi, nini inafanyika? Polisi mnajua inakuanga ni mahali kama hapa, watu wamejaa wengi, alafu polisi anakuambia, "Hehe, wewe sema shida yako na umebakwa," hata hautakuwa na nguvu ya kuzungumza.
Ehe. Ya kusema. Ehe.
Shida yako ni nini? Useme umebakwa. Ulifanya nini huyo mtu akakubaka? Hebu songa hapa tuone umevaa nguo namna gani, na watu wamejaa pale.
Watu wamejaa pale.
So unaogopa, unashindwa sasa hata nitaenda polisi kufanya nini? So we need our polisi wakuwe trained, wakuwe humane and especially dealing with issues za emotional kama za rape na defilement. Kwa hivyo tunataka sasa hiyo kitu ianze, hii bill ikipitishwa ndio watu wetu wapate usaidizi.
Na je, adhabu?
Kitu ingine muhimu pia ile tumeongea kwa hii bill, tunataka judiciary ikuwe inafanya hizi cases zikuwe fupi. We need a timeline. Kama ni 1 month to 6 months. 1 month to 6 months, wakuwe tu wanafuata hiyo kesi mpaka ishe, huyo mtu afungwe kama evidence iko. Kwa sababu kuna cases zingine pia watu wanawekelea wenzao. So we need cases where kuna evidence. Mtu akishashikwa na specimen imechukuliwa, kila kitu imechukuliwa na kuna evidence imeonyesha. Let judiciary ichukue muda mfupi sana. At least 6 months hiyo kesi iishe. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ishe.
Mara kwa mara kila siku naambiwa kesi imekuwa adjourned, labda umetoka mbali na umekuja pale, tuseme hata kama kesi inaendelea, kila siku unaulizwa, hebu tuambie nini ilifanyika. For over 2 years unawaelezea tu what happened.
Unaelezea tu.
Kwa hivyo mwishowe una lose interest, unasema hata hiyo kesi wacha ipotelee mbali.
Ehe, labda wacha ikae. Ehe. Wakili, labda tu tuelezee Mary, ni wapi tunapaswa kukaza kamba katika idara za mahakama?
Nafikiri kwamba ile bill Bi Florence ameleta itaziba mahali tuna gaps. Kwa mfano hiyo out of court settlement, hiyo watu wanalipana mbuzi nini, lazima tukomeshe kisheria kwa sababu Sexual Offences Act haijakomesha, ndio ile amendment itafaa kabisa. Na pia tunajua kwamba haya mambo yanakaa yakibadilika. Unajua unyanyasaji pia unaongezeka. Kuna unyanyasaji sasa kwa ujumbe mfupi wa simu, kuna unyanyasaji katika mitandao ya jamii.
Video. Ehe.
Mtu anakutumia video kwa email kazini. Kuna zile lecturer anataka ngono ndio upite. Bado tuna zile gaps.
Na je, faini zitasaidia? Kwa mfano mtu akijua kwamba utalipa 500,000 ama
Nafikiri hata kabla ya faini utapata kwamba katika jamii, kama kuna ule dada alipiga simu akasema anafahamu nani alibakwa, lakini katika jamii tunachukua kwamba ni jukumu la yule mama. Tunasahau tuna jukumu kama jamii. Wewe kama raia wa Kenya, enda tu upige ripoti, alafu kutoka hapo tukiweka mikakati katika police station, wataanza uchunguzi na watasaidia. Lakini sasa Wakenya tumekuwa very individualistic, sio shida yangu. Alafu pia tukomeshe hii reason tunapatiana kila saa, ni yeye alivaa hivi akanitempt. Sasa ule mtu anabaka mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 5 alikuwa amevaa mavazi yapi?
Aina gani?
Alafu pia kama benki huwa wanatuadvertise, wanatuambia wako na pesa, lakini kuna utaratibu ya kupata pesa kwa benki. Haimaanishi uende ukaibe. Mtu vile amevaa, kuna njia kama ungependa kuongea na yeye, lakini sio kumnyanyasa, kumbaka.
Na wengi katika mitandao wamezungumzia swala hilo, wanasema wanawake siku hizi wanavaa jinsi ambayo inafanya na wewe ulikuwa umeorganize my dress my choice.
Mimi husema hiyo ni kisingizio, na kuna wakati mwingine ilifika nikasema sitaguzia hilo neno tena. Wewe kama mwanaume, wewe ni binadamu ambaye ana kitu tunaita self control. Na tukienda maeneo mengine nchi yetu ama nje ya nchi ya Kenya, hivi tulivyo, kuna mahali tutaambiwa tumevaa nguo vibaya.
Ni nani ambaye ana kipimo ya kusema ni nani amevaa nguo vibaya na ni nani amevaa nguo vizuri?
Vizuri.
Na pia wakati unamvua nguo ama unasema nimevaa nguo vibaya, unakiuka haki zangu kama binadamu. Si wewe una hiyo kipawa ya kuniambia na kudictate vile ninafaa kuvaa nguo. Kwa hivyo hiyo kwangu ni kisingizio.
Lakini nitakuuliza tu Wanjeri, labda hudhani wakati mwingine unapokuwa umevaa labda rinda fupi ama unaonyesha hapo, wewe hudhani wewe unaninyanyasa mimi?
Hata kwa yeah.
Mimi ambaye si
Kweli.
Huoni kama unaninyanyasa mimi pia?
Hapana. Hapana, sioni. Kwa sababu vile rafiki yangu amesema, wewe hauna any right kudictate mimi nitavaa nini. Na ile hiyo ni kisingizio kwa sababu si wanaume wanabakwa. Wanaume wanatuvalia vesti, wanatuvalia short. Mi sioni wanawake wakiwashikashika njiani.
Wanatuonyesha six pack, wanavaa zile
Yeah.
Wanaume wenyewe wanaobakwa wamebakwa kwa sababu walikuwa wamevaa vibaya.
vest.
Nitakupatia example mzuri. Kuna kesi ya mwanaume ameshikwa, amekuwa carjacked juzi. Amebakwa na wanaume kama hayuko sure ni wangapi, jili at some point alipoteza fahamu.
Fahamu.
Walikuwa wana argue, wewe ndio ulianza ule mwingine ile time nyingine, wacha nianze saa hii. Hapana, wewe ulianza ule mwingine. Kwa hivyo ni kitu inafanyika. Huyo akiwa anaenda alikajakiwa, alikuwa amevaa nini?
Inafanyika.
Alikuwa uchi. Hiyo ni kisingizio.
Ni kisingizio tu.
Hata ule mtoto, wale watoto wawili wamekufa last year. Wasichana wawili wa Kiislamu wamevaa nguo za Kiislamu. Wasichana wa miaka 3 wamebakwa wakafa. Walikuwa wamevaa vibaya. Hiyo ni kisingizio.
Ni mtu tayari kwa mawazo yake
Tayari huyo mtu kwa akili zake ako na hiyo intention, kusudi kufanya hivyo.
Intentional. Kusudio.
kufanya.
Lakini hata hivyo Jane, ukiangalia sana maneno watu wakiongea maneno ya mavazi, wanaongezea sana upande wa mama. Kama vile Mary amesema, kama wewe ni mwanaume na umevaa vest na unatuonyesha six
Six pack.
Six pack
pack, umevaa trouser na umesag, bado tunaona nguo zako za ndani.
za ndani.
Sasa na ni tight na tunaona kila mahali. Umevaa hizo shorts, hata siku hizi tunaona hao wanaume wamevaa hizo shorts. Kwa nini sasa tuongee maneno ya mavazi tu bado kama tunaelekea pande ya wamama? Ningetaka kusema hivi, hata kama mama amevaa micromini, micromini haimaanishi udhurumiwe. Hiyo inaanza na mafikira. Umeona, alafu sasa umeanza kufikiria. Ulikuwa na nafasi ya ukomeshe hayo mafikira. Si nguo yenye inafanya mtu, ama si mahali umenipata nimeketi ati useme sasa kwa sababu nilikuwa kwa kona fulani na nilikuwa peke yangu, sasa unachukua hiyo advantage ya vile niko vulnerable kwa sababu nilikuwa peke yako. Hapana, kudhulumiwa na sexual harassment inaanza na mafikirio.
Na mafiki.
Na mafikira ni vile mtu anafikiria, na sisi wote tuna hiyo nguvu ya kukomesha hizo fikira.
Aha.
Usiangalie mtu useme ni nguo, hapana. Ulikuwa unafikiri nini? Ulikuwa unawaza nini?
Aha, na maanake nasema inaanza na fikra. Ndio tukimalizia tu Rita, kauli yako ya mwisho kuhusu unyanyasaji wa kimapenzi.
Mimi ningependa kusema tuache kunormalize. Hapo ndipo shida inaanza.
Kuifanya kama ni kawaida.
Ni kawaida.
Aha.
Na sana sana ikielekezwa kwa wanawake. Ni kawaida. Kwa nini unakasirika? Nimekwambia tu uko smart. Ni nini wewe? Hiyo ni kunormalize. Nilikuwa najaribu kukuambia upande matatu. Nataka kueleza hivi. Huwa tunajua kwenye tunaenda. Si ati hatujui. Na si ati tunakataa wewe kuniambia excuse me madam, uko smart sana. Nitakwambia asanti. Lakini usiniambie msupa umeiva na maneno mengine ambayo yananikosea heshima. Hayo sitakubali.
Aha, Mary, unasikia anasema msupa umeiva.
Ningetaka tu kusisitiza kwamba tuna constitution mpya na katika hiyo constitution tuna usawa. We have gender equality. Inamaanisha tuna haki sawa wanawake na wanaume. Kwa hivyo tusikae tufikiri wanawake hawana haki, na pia tusione wanaume wakibehave ni kama they are delinquents. You are not a full human being. Miniskirt itafanya ufanye hivi, ukiambiwa hivi all the time, ni kama unajifanya wewe sio mtu ambaye ako na akili timamu. Na kama tuko na usawa, tujue kwamba tulinde haki za kila raia wa Kenya.
Wanjeri, kwa wazazi?
Wazazi wawe marafiki wa watoto wao. Kitu cha kwanza. Najua ni vigumu kama mimi mzazi kuongea na mtoto wangu kuhusu mapenzi, ama kitu yoyote sexual, inakuwa ni vigumu. Lakini lazima tutafute njia za kuongea na watoto wetu. Watoto wetu wanadhulumiwa kila siku, sio shuleni, sio barabarani, sio na wafanyikazi kwa nyumba. Ni lazima tuwe karibu, tulete watoto wetu karibu ndio tuweze kuona kama kuna change yoyote kwa maisha yao. Mtoto ukiangalia wale watoto nimeona wote wamebakwa, wote wana sura sawa. Kuna kitu mimi sasa nikatembea town, nitaangalia mtoto nikwambie huyu mtoto na hajaniongelesha. Kuna kitu wanayo inakuonyesha huyu mtoto ameshikwa. Na wewe mzazi kwa nyumba labda hujui. Ni muhimu tuwe karibu na yeah, especially wanawake, mothers.
Na watoto.
Wamama, watoto wenyu waekeni karibu. Jili wanaowanyanyasa ni watu wako karibu.
Ukaribu. Aha. Elvis.
Mi ningesema kama jamii tunafaa tuvunje kimya. Kuna kimya kubwa sana. Tujue kuwa mambo haya, vitendo hivi vinatendeka, tuvunje kimya, tuweze kuongea, na kama kuna mtu ambaye amedhulumiwa, kama wewe ni mwanaume ama mwanamke, usiogope kuja mbele kwa sababu utaweza kusaidiwa. Na naomba kuwa askari wetu ambao wanafanya investigation pia waweze kupewa njia ya kufanya investigation vizuri, wa collect evidence vizuri, kwa sababu bila evidence koti haiwezi kuhukumu mtu.
Aha. Na tunamalizia na Mheshimiwa Florence Mutua, tarajia nini kutoka kwako?
Asante Jane. Ya kwanza naomba nitaomba sana wabunge wenzangu wapitishe hii bill haraka kwa sababu leo tunafanya second reading. Ikienda third reading ndio tutafanya amendments zile wameleta kidogo kidogo. Alafu na nitafurahi sana kwa sababu ikipita tutaenda haraka haraka ndio tuanze ku create awareness. Wakenya wengi hawajui kwamba wako protected kwa sexual offenses. Lakini hiyo Njoki alipitisha. Hiyo ndio tunataka kwanza Wakenya wajue iko na inawa protect already hata tukifanya hizi amendments.
Wajue iko
Ya pili, ningefurahi sana Wakenya hii bill ikipitishwa tukuwe na hiyo polisi ndio watu wetu wakuwe na mahali pa kukimbilia wakati wako na shida, because tunataka polisi ndio wakuwe the first point of entry. Hatutaki mambo ya kwenda kwa chief ndio chief arudi aongee na wazazi, alafu pia hiyo kitu tunapata imepotelea katikati. Alafu ya mwisho sisi kama Wakenya itabidi at some point tukae chini tuongee, tukubaliane sex education ni muhimu, kwa sababu tutaweka kichwa yetu kwa mchanga tuseme hatuna haja na sex education, lakini hii mambo iko, watoto wetu wanai access kila mahali.
inafanyika.
Kwa hivyo tunaweza kubaliana na Minister of Education, na nilikuwa nimeleta kwa amendment yangu, at some point atuambie ni wapi watafeel hapa sasa tunaweza anza kufundisha watoto the basics za sex education, kwa sababu tukisema culture pia kuna mtu aliraise na ni very important, tusiwache culture yetu ile culture ya zamani vile ilikuwa inatu ambia tufanye, ni important tuendelee nayo, na pia sex education ikue, alafu mambo ya religion pia iwe, kwa sababu kwenda shule ni lazima, but going to church, kwa kanisa si lazima.
Ni tuendelee nayo. Aha.
Kuna watu wengi hawaendi kanisa, kwa hivyo hatuwezi tu wachia kanisa ndio zifundishe watoto wetu mambo ya sex education.
Watoto wetu. Aha.
Asante.
Naam, asante sana nyote kwa kufika kwenye studio zetu na kuzungumzia swala hili. Mtazamaji, kama nilivyosema, vunja kimya, usikubali kunyanyaswa.